Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with
Upewe muda wa kutafakari. Wewe umekwenda mpaka umeapa ukutafakari unachokifanya. Hii ni insubordination ya kamati kuu yetu. Moja. Pili ni contempt of the Central Committee. Hii ni contempt kabisa. Insubordination and contempt. Baada ya kuleta majibu haya, ofisi ya katibu mkuu iliwaandikia tena barua ya pili, njooni kama mna excuse yoyote. Ukifika kamati kuu huhitaji kujieleza, wewe omba nafasi unayotaka. Na hii barua wameandika wote barua inayofanana, wote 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 wanaandika barua zinazofanana. How? Mmoja angeandika angalau basi nimelazwa hospitali, mwingine nina kifudifudi, mwingine nina kifua kinaniuma, mwingine nina hiki, tungeelewa. It makes some sense. Hii barua ni aibu, na hii ni jeuri ambayo pengine wanajazwa na hao watawala, wanaambiwa kwa sababu eti wamelindwa kwamba nyinyi nendeni tu, hata Chadema kiwafukuza mtakuwa wabunge wa spika. Chadema. Kwa hiyo we did all our effort, ikiwemo simu kuwataka waje wa make peace na chama chao. Wanasema wanaogopa kuja. Of course lazima waogope kuja kwa sababu lazima waogope kuja kwa sababu wamefanya makosa ambayo yamesababisha taharuki kubwa kwenye chama chetu. Na hata sisi kama viongozi tumejitahidi sana kuambia wanachama wetu, tafadhali msifanye hivyo. Na tulivyoona hiyo hofu yao tukaambia basi okay, hamtakwenda makao makuu ya chama saa 2 kama ambavyo original ilikuwa planned. Tukaambia njoni Legends Plaza, hapa kuna fence, kuna security, kuwa protect wasiumizwe na mtu yoyote. Hata ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, hapa hakuna mlioshinda hapa, hakuna mashabiki wa Chadema. Kwa hiyo tumeingia gharama ya kuja huku ili kuwa protect hawa dada zetu wasidhurike na mtu yoyote. Na tukaambia wanachama wetu basi mbaki makao makuu, tuacheni tukaongee na hawa viongozi wetu. Sasa kwa bahati mbaya yote hayo hawakuheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa unapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Wanahusika 19, sihitaji kutaja majina yao, lakini for the sake of record nitataja Halima James Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA, Grace Victor Tendega aliyekuwa katibu mkuu, Esther Nicholas Matiko mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na aliyekuwa zamani mbunge wa Tarime, Cecilia Daniel Paresso alikuwa mgombea wetu jimbo la Karatu, Esther Amos Bulaya alikuwa mjumbe wa kamati kuu aliyemaliza muda wake akiwakilisha wabunge, alikuwa mgombea wetu jimbo la Bunda. Agnes Agnes Lambert Kaiser, katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa. Nusrat Shabani Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Jessica David Kishoa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Baraza la Wanawake cha BAWACHA. Hawa Subira Mwaifunga alikuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa. Tunza Malapo alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mtwara na vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mtwara. Asia Mohamed, naibu katibu mkuu wa chama kutoka Zanzibar, BAWACHA kutoka Zanzibar. Felista Njau kutoka jimbo, kiongozi katika jimbo la Pawe, na Gwenjwa Livingstone Kaboyoka alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Accounting Committee ya bunge la 11, lakini vile vile ni mbunge wa Same Mashariki. Sofia Hebron Mwakagenda alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Rungwe, lakini vile vile ni mama mwandamizi katika chama. Kunti Yusuf Majala alikuwa ni mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Chemba kule mkoa wa Dodoma. Stella Fiao kutoka Tunduma. Anatropia Tonis Roikila alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Kyerwa kule mkoa wa Kagera. Salome Makamba alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Shinyanga mjini kule katika kanda ya Serengeti, na Conchesta Leons Rwamlaza alikuwa mgombea wetu katika jimbo la Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera. Naweza kuona hao ni viongozi waandamizi wa chama, lakini chama hiki hakina masiara when it comes to the issue of principle. No matter the cost ambayo chama kitapitia, this party kitasimama na kitakuwa guided na principle all the time through. Lakini hiki chama chetu, ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, ni chama cha kidemokrasia, na kwa sababu ni chama cha kidemokrasia hakihukumu bila kusikiliza. Tumelazimika kuhukumu bila kusikiliza, lakini bado katiba yetu ya chama inatoa fursa wakati wowote mwanachama ambaye anafikiri yuko aggrieved bado anapewa nafasi kama anataka ya kutafuta remedy. Kwa hiyo tunawaambia hawa waliokuwa wanachama wetu, kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.4 ya kanuni za chama, wana nafasi ya kuomba radhi kwa maandishi kwa minajili ya kurejeshewa uanachama wao. Aidha, wanapokuwa hawakubaliani na hukumu iliyotolewa, wana haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa kamati kuu ndani ya siku 30 kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.8 ya kanuni za chama kwenda kwenye baraza kuu la chama. Kwa hiyo hatujawafungia milango yote. Wakiona kuna busara ya kuamua kutafuta remedy na amani na chama chao, katiba yetu, wala sio mapenzi ya Mbowe, inatoa fursa hiyo. Katiba yetu na sio mapenzi ya kamati kuu inatoa fursa hiyo. Kwa ndugu waandishi wa habari, mimi nimemalizia hapo. Asanteni sana kwa kuja. Chama cha siasa kinapitia mambo mengi sana, na bahati mbaya sana kamati kuu iko armed with information ambayo watu wengi wa nje hawana. Kwa hiyo ukisoma mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa muda wa wiki moja mbili, saa nyingine unawaonea huruma wanachama wetu. Na kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni muhimu sana tunaiheshimu, kuna taarifa nyingi za upotoshaji, za udhalilishaji. Ni bahati mbaya, lakini ndiyo enzi ya mawasiliano yetu tuliokuwa nayo katika era hii ya teknolojia.
Sometimes I have